Bila kupoteza wakati tumpigie makofi. Moja ya Moi, mbili, tatu. Karibu Mheshimiwa Medo.
Oi. Manda hoi. Manda hoi. Kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukaweza kutangamana hapa, na mimi wakati napanga hili jambo nikamshirikisha ndugu yangu Mheshimiwa Twaha. Unajua hakuna kitu kizuri ikiwa mimi leo ni MCA, kesho nataka kiti cha ubunge, nataka mtu aniheshimu, sio? Kwa sababu mimi ndo nitakuwa ni kiongozi wa, na mimi leo lazima nianze kuregesha heshima kwa ndugu yangu ili kesho na mimi niheshimiwe. Kwa hivyo tulipokuwa tupanga jambo hili, nikamwambia kweli tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufungua mwadhini na kufuturu sana inatuhusu sisi Waislamu, lakini mimi nataka kutangamana na watu wote wa Manda bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi. Na nimeshukuru sana kwamba mwito umeitikiwa, na hivi ndio tutakikana tuishi. Yale mambo ambayo yako Mwenyezi Mungu tayari ashatupangia kwamba mimi nitazaliwa kabila gani, kwa familia gani, rangi yangu ni gani, hakuna binadamu anaweza kubadilisha. Kitu sisi twaweza kubadilisha ni kuipa nguvu ubinadamu wetu. Rangi ya mtu, dini ya mtu, mali ya mtu si bora kuliko ubinadamu wa, ama vipi? Kwani mtu mweupe ndo haingii motoni? Kwani mtu mweusi haingii peponi? Kwa hivyo tuangalieni zaidi matendo yetu kuliko hayo mambo mengine. Nasisitiza haya kwa sababu kuna watu lao hawatoongelea ukabila, lao hawatoongelea dini, lao hawatogawanya watu wetu, basi hata kuwa mzee wa mtaa pia hawezi. Na haya mambo yote yanaenezwa kwa kusudi, kwa maslahi yao. Kesho wao wakifaulu biashara zao, wanafanya biashara na mtu wa dini hiyo tofauti, mtu wa rangi tofauti, muhimu biashara zinaenda. Lakini sisi wananchi sana ndo huwa hatujapata ile ufahamu. Na mimi Mungu akipenda, sera yangu, Mungu akipenda, nitatembea kila pembe ya Lamu West na nitafurahi zaidi, na ndio ombi langu nichaguliwe na jamii zote zilizoko hapa Lamu West, kwa sababu lengo langu ni kutumikia jamii zote. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Mahali ambapo kuna usawa na haki huwa hakuna chuki, kwa sababu kila mmoja anapata ile haki, ama vipi? Lakini siasa ambazo twajaribu kuletewa sahihi ni kwamba akipata fulani, wengine lazima wateseke, akipata huyu lazima wengine wateseke. Tutatesana mpaka lini? Kwani ile pesa inayotoka kule kwa serikali, hata mimi nipigiwe kura 2000 na niwe nimeshinda, ile pesa itakayokuja nitapewa pesa za hata wale ambao hawakupiga kura, ama urongo? Sasa ikiwa mimi nitawabagua wale ambao wamenipinga na hawakunipigia kura, hizo pesa nitapeleka wapi? Si ni ukora? Hayo ndo mambo tunataka tubadilishe. Na tukiwa twatekwa na fikra za kugawanyika, wazungu wasema divide and rule, ndo pale tunaacha mambo ya muhimu zaidi, tunashughulika na mambo ambayo hayana msingi. Mimi leo nitampinga Twaha kwa sababu ni mweupe, ni Muislamu. Ile hali ya Twaha pengine ndo atanipatia kijana wangu kazi, pengine Twaha atanisomeshea watoto wangu basari na scholarship, pengine Twaha ndo atasababisha hiyo hospitali iwe sawa. Nafikiri mwanielewa ile fikra tunayotolewa. Tumesahau kuangalia maendeleo, tunaangalia mambo.
Shekhe, sahii ukitembea maeneo mengine ya Kenya kuna kitu kinaitwa Vision 2030. Sisi sahii tuko 2026. Mimi nakwambia ukitembea ukiona maendeleo ambayo yuko maeneo zingine, sisi tuko 2005 hapa Lamu. Sijui mnanielewa? Tuko 200 mpaka sasa tunaongelea mambo ya stima, mpaka sasa tunaongelea kuna network, mpaka sasa tunaongelea kuna barabara, mpaka sasa tunaongelea kuna maji. Wacheni niwaambie jambo moja. Kiongozi mzuri ni yule anafikiria nje ya jukumu lake. Mimi leo nikiwa mbunge nikifikiria kwa ile CDF, hata ukamweka maiti, si tunajua maiti, mtu aliofanya nini, tukamweka bungeni atapewa ile CDF kwa sababu ni haki ya eneo la. Lakini kuna budget kubwa pale ya matrilion ambayo hizo budget zafaa zitumikie bado hii Kenya, lakini hatuzioni hapa kwetu. Wizara ya Maji, asante sana. Asante. Wizara ya Maji ya Kenya bajeti yake ni bilioni 280. Kwani Lamu si Kenya? Kwani tukiletewa milioni 200 tu hapa haisuluhishi matatizo ya Manda ya maji? Hayo ndo mambo twafaa tufikirie. Ile CDF ni haki yetu na zile zingine pia ni haki. Na mimi nasema haya kwa sababu watu wachukulia, unajua hapa pwani viongozi tumekuwa waoga sana. Uoga wetu ni kwamba hatutaki kumuudhi mtu. Wakati kuna viongozi ambao pia wako kwenye chama cha serikali, lakini kila mmoja anapigania keki ya watu wake. Kuna kiongozi anaitwa kama Babu Owino, si mnamjua? Fujo sana huyo, sio? Babu Owino yuko upinzani, lakini eneo lake bado linapata bajeti kando na CDF. Kwa sababu gani? Anajua anapigania nini watu wake. Na mimi sera zangu sikejeli mtu. Viongozi walioko wanajaribu vile wanavyoweza, lakini mimi nasema kwamba nitakuja na fikra na ukakamavu na nguvu ya kupigania ile keki kubwa ije hapa mashinani. Na mimi nawaahidi hapa kwenye hiyo meza, kwenye hiyo, ikiwa viti vimejaa na hiyo keki hailiki, lazima nikae hapo nipiganie watu wangu. Na mtu akigonga meza, mimi nitaivunja swa, manake lazima hii Lamu tuwe sawa na Wakenya wengine. Fikra yangu ya uongozi, Mungu akipenda, mimi napenda kusikiza sana watu wakiwa wamekuja na mambo ambayo wanataka usaidizi kwangu, na ndio maana leo nikapata msukumo mkubwa wa jamii kusimamia hichi kiti. Lakini napendelea Mungu akipenda, baada ya muda kuja hapa Manda, nione kila mtu wa Manda. Leo mzee Mstanira ndo anasema mimi alhamdulillah, sasa maisha yangu mazuri, mimi natoa basari kusomesha watoto wengine hapa. Tusiwe jamii ambayo kila siku tunategemea kiongozi, tuko chini ya kiongozi. Lazima tuje na miradi ambayo itatajirisha watu wetu hapa. Nyinyi mwajua kwa nini Ndindi Nyoro ana kazi rahisi sana katika eneo lake? Kwa sababu ametajirisha kila mtu. Na ndivyo sisi viongozi wetu wa Kiislamu walivyokuwa makhalifa. Jamii yote ilitajirika mpaka watu wanaulizana, hizi zaka tumpe nani? Sisi Mungu ametujalia mashamba mazuri hapa. Agricultural budget ndo kubwa zaidi ndani ya Kenya. Kila mahali wanaongelea issue ya food security.
Hii Manda yaweza kuzalisha chakula cha Lamu County na tuache kutegemea malori yanayotoka kaunti zingine. Na tuweze kuwashurutisha, tuwaambie ndugu zetu, nyinyi mkileta mali yenu lazima malori yenu yarudi na mali yetu. Lakini tumekuwa twadhoofishwa kwa kusudi ili kila siku tubakie tukiwategemea viongozi. Mimi raha yangu si mtu kuja kunieleza shida yake. Raha yangu nione maendeleo yamefanyika mpaka watu wenyewe wajifanyia wenyewe maendeleo. Hicho ndo kitu tutakumbukwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sijijengei mimi, najengea jamii yangu ambayo inakuja. Watu watakuja waseme hii familia ya Mheshimiwa Medo, hii jamii ya Mheshimiwa Medo, najua mimi kesho watoto wangu watashikwa na jamii ya Manda kwa sababu watakumbuka yale mazuri mimi nimewafanyia. Mungu akipenda, sasa hii naendelea kufanya data analysis na utafiti wangu unaofanya vizuri kuhakikisha inshallah Mungu akitujalia uongozi, masomo ya primary tutayafanya free of charge, yawe bure kabisa. Haya secondary tutapeana basari, haya university tutapeana basari, na pia nitafuatilia marafiki zangu kupeana scholarship za watoto kwenda kusoma nje, kwa sababu imani yangu leo mtoto wa Manda akitoka akienda nje, kesho atarudi asaidie hii jamii, atarudi ashike mtoto mwingine mmoja ampeleke wapi? Kunao matatizo ya walimu. Mungu akipenda, hilo ndo jambo nataka kulipa umuhimu zaidi. Mtoto yoyote ambaye atasomea mambo ya ualimu, mimi nitamlipia kila kitu, asilipe chochote. Kesho akirudi kwa jamii yake, litakalotokea Manda, mtoto wa Manda hawezi kukimbia akaacha watu wake. Hayo nimeyaona mimi Matondoni. Kulikuwa na ukosefu wa nidhamu wa wanafunzi. Walimu wote walikimbia kwa miezi mitatu, twawarai walimu kuja kuwasomesha watoto wa Matondoni. Wale walimu wangekuwa ni wa pale Matondoni wangeondoka kweli? Si lile jambo lingekuwa linawahusu wao pia? Hilo ndo jambo tunataka kulisuluhisha na tuweze kuwapatia watoto wetu nafasi wa kuitumikia jamii kwa nyanja ya elimu. Barabara utapata, mimi naangalia, unajua mimi na Mheshimiwa Twaha, Mungu ametujalia tunaelewa ile budget namna kuisoma. Unapata constituency moja ndani ya Kenya ina budget ya 2.5 billion za barabara. Munaelewa 2.5? Hiyo ndo budget ya kaunti yetu tunaopata. Kaunti nzima tupata hiyo pesa. Karibia na hapo sisi tupata 3.8 billion. Ile hali constituency zingine ziko zero. Hazina budget ya barabara. Nafikiri kinachohitajika zaidi ni kiongozi ambaye ataenda kuleta fujo pale kuhakikisha hii bajeti, kama watu wangu mambo yao hayako ndani, basi hii bajeti mimi pia si support. Ya nini nitie kidole mahali ambapo watu wangu hawafaidiki? Sawa hiyo? Sawa hiyo? Na imaanishi ati nikienda kutetea watu wangu nitakosana na president. President pia kama kweli anatupenda watu wetu atataka mimi nisaidie watu. Kwa hivyo Mungu akipenda tutaweka uwakilishi wa maana, tutapitisha sheria ambazo zitawahifadhi na kuwalinda na kuwasaidia, na tutahakikisha ile keki kubwa imeweza kufika mashinani. Cha muhimu zaidi, siasa zinakuja na kupita, lakini Leo wazee wangu tulokaa hapa, Mungu awape umri na afya, lakini baada ya miaka 5 watakuwa wamezeeka zaidi, sio? Na sisi vijana pia tutakuwa umri ume... Jamani, kila miaka 5 sisi tutakuwa tuhesabu watu tu, shekhe. Tutakuwa tuhesabu viongozi tu, hatuoni kwenda mbele. Naomba tuamueni, tushikamaneni. Mimi leo nawapa homework moja. Nendeni mukaangalie number 1 mpaka number 10 wa best performing MPs, wabunge ambao wanatumikia jamii zao kisawasawa ndani ya Kenya, utapata wote ni vijana. Wote ni vijana. Na mimi nawaambia hapo 2032 hapo vijana ndo tutabeba hii nchi, Mungu akipenda. Kwa sababu siasa za kubebana kiholela, siasa za kutumana, siasa za kutumiana zimepitwa na wakati. Hii poti imejengwa hapa. Hii poti iko katika ardhi zetu. Juzi kama mumeona clip yangu, mpaka napigiwa simu naambiwa, oh, wewe mbona sasa waanza kuchochea watu. Tuliona Regional Commissioner akitoa statement ambayo namfahamu vizuri na simkosoi, akisema kwamba wale vijana ambao ni wahalifu wanakata watu na mapanga watawapiga risasi. Leo poti imekuja hapa imeanza kufanya kazi. Kisha wanakuja watu wanaanza kuuza nafasi zetu. Kisha watu wanataka Medo wanyamaze. Kwani sisi ni mazombi? Sisi ni mafala ati mtu atuletee watu kisha watoto wetu hawana makazi hapa? Nyinyi mwataka tukubali maneno kama hayo? Mimi nikatoa statement nikawaambia, badala ya wao kuja kutupiga risasi vijana wetu wakiwa mitaani wakifanya uhalifu, mtatupiga risasi tukiwa tunatafuta kazi hapo port. Na kama nafasi zetu hazipatikani, basi port hakuna kazi itafanyika, na ikiwezekana wakunje jambi waende zao kwao huko. Na nashukuru siku ya pili tu baada ya statement yangu, jumla ya vitisho, maneno, waziri wa transport wa Kenya nzima alikuja, na nashukuru. Mimi sikuambia kwamba mchukueni huyu wala huyu, lakini nashukuru leo kuna vijana wetu wako hapo ndani na waliregeshwa kazini zaidi ya vijana 100. Kwa hivyo mambo ya yes sir, no sir, hiyo kando. Ikifika mambo ya jambo letu tunasimama, tukimaliza tunarudi kwa line, ama vipi? Hakuna kupumbazana huko, watu wetu wanaumia. Mimi sasa niko pale bungeni na Mheshimiwa Twa, namshukuru na nampongeza kwa yale maendeleo anaong'ang'ana nayo, na yeye anajua nikimuona tu amesimama, mimi huwa nishawasha microphone yangu, hata sijui asema nini, lakini mimi nasema naunga, kwa sababu najua lolote analolitetea anatetea kwa maslahi ya jamii yetu. Ikifika siasa watu watafanya siasa, lakini jamii sidhulumike kwa sababu ya siasa. Nafikiri tumefahamiana. Na yale ambayo yanahitajika kufanywa tutayapigania kwa nguvu zote yaweze kufanyika hata kabla ya kura. Ombi langu kwa Mheshimiwa Twa, mimi na wewe ni vijana, na kuna uwezekano kuna vijana wenzetu pia wanataka kuingia katika ulingo wa siasa. Naomba mimi na wewe tusiwaeke kando ndugu zetu, tuwaekeni karibu, tukaeni kama vijana, tukubaliane, wewe unaweza kupata na yeye pia anaweza kupata, na sote tuka. Kwa hivyo tuwe nguzo ya kuweka umoja, tuwe nguzo ya kuweka amani, tuwathibitishie wazee wetu, kina mama zetu, ndugu zetu na Kenya nzima kwamba sisi vijana sio kelele tu, bali pia twaweza kubadilisha hii nchi kama vile Traore mnavyomuona huko anabadilisha nchi yake, na sisi pia tunaweza kwa kushikana na dua zenu na support yenu, na Mungu akipenda Hii Manda tumeikanyaga leo, tutakuja kesho, tutakuja kesho kutwa, tutakuja Mtondogoo na ikiweza tutaishi hapa hapa. Asanteni sana.
Medo hoi. Medo hoi. Moja ya Moi, moja, mbili, tatu. Ni raha si raha, ni raha si raha. Si unaona vinapepea? Ya, asante sana. Huyu pia menta wake ni ule ule mzee wangu, si ndio? Si mnaona zinapepea kwa gazeti? Maternity na mamama wazai tupate kura namba ziende juu. Si tunaenda tunachukua mpaka hizo nafasi juu juu. Ni nyingi nafasi. Nafasi ni nini? Ni nyingi sana. Bora kujipanga.